Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninatoa shukrani zangu za dhati kwa kiti chako kwa kunipa heshima ya kuwa mchangiaji wa kwanza. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kifupi sana, nitachangia maeneo kama matatu manne, na kimsingi ninakwenda kutoa ushauri kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, ikiwa kama sisi bunge tutatoa ushauri wa kimkakati, wizara hii inaweza kuwa chanzo cha bezi ya kuitransform hii nchi katika kuongeza mapato na makusanyo ya serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mungu wetu ni mwema sana. Wizara hii imepata waziri ambaye kimsingi niseme kwa dhati ya moyo wangu, Nape, umekuwa ukifanya kazi na unaitendea haki sana sekta ya ICT katika taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kifupi pia niseme, juzi tumepata ripoti ambazo zimeonyesha kwamba Tanzania tumekuwa championi wa uhuru wa vyombo vya habari katika nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mheshimiwa Spika, tusipoyasema haya hata milima itatushangaa. Pongezi za dhati kwa niaba ya wabunge wenzangu pia ninajua Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu uhuru mkubwa wa vyombo vya habari katika taifa letu. Jambo hili Mheshimiwa Spika limetuletea sifa na heshima kama taifa, na mimi niwatie moyo Nape na naibu wako, kwa sababu jambo hili limekwenda kuleta wigo wa jamii kubwa za kimataifa kuendelea kuwa na imani na serikali yetu, hasa katika masuala ya habari. Endeleeni kuchapa kazi na kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi kwa lengo la kuleta transformation katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na George Ogelo, huyu ni scholar katika masuala mazima ya ICT duniani, alifanya utafiti wake mwaka 2017, anaonyesha ya kwamba asilimia 85 mpaka asilimia 90 ya vyombo vya habari vya Afrika vinategemea government expenditure. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niyaseme haya Nape na naibu wako mnisikilize kwa makini sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tunapozungumza vyombo vyetu vya habari, na huu kweli lazima wabunge tuambiane, michakato mingi sana inayoleta mapinduzi makubwa katika taifa letu, vyombo vya habari vina play part kubwa sana ya kulisaidia taifa na kulitengemaza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikupe takwimu hizi. Je, serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na katika hili tutoe ushauri Mheshimiwa Naibu Spika, government spending katika masuala mazima ya habari katika nchi yetu ikoje? Hapa ninapozungumza Mheshimiwa Naibu Spika, vyombo vya habari vinaidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 19, zaidi ya miaka 7 hawajalipwa. Haya mambo lazima tuyaseme Mheshimiwa Nape, na tunayasema kwa nia njema Mheshimiwa Nape. Lazima serikali mje na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba kwa mujibu wa hii research ninayoisema, hauwezi ukaepuka government expenditure katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari na kuvisaidia vyombo vya habari. Leo waandishi wetu wa habari wamekuwa kama ombaomba kwenye taifa hili. Sasa serikali, ninaomba nitoe ushauri wangu Nape, kaeni na Wizara ya Fedha, vilipeni vyombo vya habari mabilioni ya pesa wanavyovidai ili viweze kujiendesha, tuweze kukuza ajira huko mtaani. Leo tunazungumza bilioni 19 haziko kwenye circulation kwa vyombo vya habari. Hivi tunategemea vipi vyombo hivi vya habari viweze kufanya kazi ya kufichua maovu kwenye jamii kama vinadai fedha hawawezi kuwalipa watumishi wao mishahara? Mheshimiwa Nape, ninakuomba kaeni na Wizara ya Fedha, kaeni na serikali, lipeni madeni yote vyombo vya habari vinavyoidai serikali ili tuweze kuhamasisha utendaji na kukuza sekta ya habari katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua statistics kwa upande wa nchi ya Kenya.
Japokuwa Tanzania tumeanza kufanya vizuri, 30% ya mapato ya newspaper zinazotoka Kenya zinatokana na government spending. Mimi leo ninakuja na mawazo Nape, wasaidie wanahabari wa Tanzania. Utakwenda kuandika legacy wewe na serikali iliyoko madarakani ya kuwafanya wanahabari waone ya kwamba uongozi wako na uongozi wa Dr. Samia mmeacha legacy. Tengeni ikiwezekana hata pasenti ya government spending iende kwenye vyombo vya habari. Hakuna namna tunaweza tukakuza uhuru wa vyombo vya habari kama tutaviacha vi struggle on its own na vina uchumi haba, wafanyakazi hawalipwi mishahara. Mheshimiwa Nape, ninaomba na mimi kuanzia leo ninabeba ajenda ya kuwasemea wanahabari na nitakuwa championi wao. Lipeni madeni ya vyombo vya habari. Serikali yangu sikivu, ninyi mmekuwa machampioni, walipeni wanahabari fedha wanazozidai tuweze kuimarisha vyombo vyao. Jambo la pili, ninakwenda kuzungumza habari ya contribution ya ICT katika digital economy ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, statistics za dunia zinaonyesha nchi ya Kenya ICT ina contribute asilimia 9.2 ya GDP ya Kenya. Ukienda Uganda wana contribute asilimia 9.8. Mheshimiwa Nape, nataka nikupe ushauri. Kwa nini Tanzania tumeendelea kucheza kwenye asilimia 1 mpaka 2 ya contribution ya ICT katika uchumi wa nchi? Jambo ni moja, ninajua kazi kubwa sana inafanywa na IGA, na ninajua mkurugenzi wa IGA binafsi ninamfahamu, ni kijana mzalendo na mchapakazi sana na mwadilifu. Lakini nataka nikushauri Mheshimiwa Nape, pamekuwa na cumbersome procedure, jambo ambalo kimsingi nyie serikali hampaswi kulifanya. Kazi ya kuwaendeleza na kukuza vipaji vya kutengeneza mifumo kwenye nchi, waambie IGA waache kufanya hiyo, sio kazi yao. Acheni kazi hii ifanywe na private sector. Hamuwezi kukuza uchumi wa nchi kwa kujifungia ndani. IGA wanakaa wanatengeneza mifumo, hiyo kitu duniani haipo Nape. Sisi juzi tumepata exposure kwa kutumia kodi za Watanzania, tumekwenda pale Marekani. Ukiangalia namna chumi za dunia zinakuwa, taasisi za serikali zipeni kazi ya kufanya monitoring na kuevaluate makampuni yanayotengeneza mifumo. Hizi kwamba some procedure za kutaka serikali nyinyi ndio mtengeneze mifumo, ndio maana mmepelekea mmeshindwa ICT kuwa na contribution kubwa ya kujenga GDP ya nchi. Leo nilitoa mfano mwaka jana, nilitoa mfano hapa kwenye hili bunge, nikasema kuna vijana wa Kitanzania wametengeneza mfumo wa hospitali, wamepandisha mapato Bugando kutoka milioni 800 mpaka bilioni 3. Wamepandisha mapato kutoka milioni 400 KCMC mpaka bilioni 3.7. Wamepandisha mapato Amana kutoka milioni 2 kwa siku mpaka milioni 20 kwa siku. Wamepandisha mapato hapa Dodoma General, vijana wa Kitanzania. Na huko tunapozungumza Nape, ndipo ajira zinapotengenezwa, ndipo uchumi na tax base ya nchi inapopanuka. Ninawaomba, asante kwa kuhamisha IGA kutoka kule ilipokuwa na kuja kwako, lakini kama bunge tushauri IGA waache kazi ya kutengeneza mifumo, sio kazi yao, wafanye kazi ya kumonita mifumo na kuapprove mifumo, na wana vijana wazuri tuweze kulikuza hili taifa liweze kupata uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kitu kingine. Tunazungumza habari nchi haina tax base ya kutosha. Leo Tanzania walipa kodi nchi nzima, tunaambiwa tunabebwa kodi nchi nzima, tunabebwa na watu milioni 3. What a shame kwenye nchi yetu. Watu wenye uwezo wa kulipa kodi wako zaidi ya milioni 15, wanaolipa kodi ni watu milioni 3. Ni kwa sababu gani? Nape, nataka nikwambie leo, ukiamua wewe kushirikiana na Wizara ya Fedha, wizara yako inaweza ikatransform taifa hili. Tusitegemee kumi hata moja ya dona, walipa kodi wakapatikana kwenye nchi yetu. Na namna gani tunaweza tukafanya? Ni kwa kutumia mifumo. Juzi mmemsikia Jerry Silaa, kaka yangu mchapakazi, ninampongeza, analalamika watu hawajalipa kodi ya mapango ya nyumba. Hivi kama Tanzania tunaweza tukajua idadi ya tembo walioko, tunashindwaje kutengeneza mifumo ya kujua watu wanaotakiwa kulipa land rent? Tunakosa kodi ya nchi. Na Mheshimiwa Nape, nataka nikwambie kwa kutumia ICT tumekwenda Marekani. Hapa tunalalamika sana Watanzania, na hii kitu lazima ikome. Watu hawalipi kodi. Marekani unakwenda, mama ntilie anayeuza baga analipa kodi. Leo nikiuliza hapa ni wabunge wangapi mnakwenda kwenye kantini ya bunge mnalipa pesa mnakula chakula? Kuna mbunge hata mmoja anaomba risiti ambayo kodi inakwenda kwenye serikali? Kuna mbunge hata mmoja anachukua kodi, anachukua risiti pale kwenye kantini? People are not paying tax.
Njia peke yake Nape ya kulisaidia hili taifa, kaeni na Wizara ya Fedha, msiruhusu cash transaction kwenye nchi. Tumia wizara yako Nape, hakikisha kila transaction inayofanya kwenye nchi ifanywe.
Asante Mheshimiwa KINGU, muda wako umekwisha, pamoja na mchango mzuri.
Dakika 10 zimeisha.
Ndo rules are rules.
Oh.
Mpira ukisha, kama umefunga ndo mpira umekwisha.
Basi naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Nape, mchango huu ni muhimu sana, na siku zote tunasema kuna nchi jirani inachangia kwenye GDP ya nchi yao 12 trillion shillings ya Tanzania kwenye simu tu hizi. Nendeni mkajifundishe. Tunapigwa kweli kweli kwenye mapato ya telecom nchini mwetu. Mheshimiwa.